Jina naitwa Gabriel Ntole, ni mwenyekiti wa Simba Jamii Tanzania Enterprises Group. Siku ya leo tumekuja mkoani Rukwa kukabidhi kiti cha watu wenye ulemavu kwa wilaya husika ya Sumbawanga kwa mkuu wa wilaya. Nia madhumuni tunaendeleza dhamira yetu ya kuijali jamii na hususan timu ya Simba inapokwenda kucheza katika wilaya husika kwa ajili ya kuweza kuwapatia mahitaji pasipo kujalisha anatokea timu gani, anatokea anapenda mpira au apende mpira. Kikubwa tunaijali jamii, basi Simba Jamii kama Simba Jamii, basi tunaendeleza mwendelezo wetu wa kuijali jamii. Sisi sio mara ya kwanza kuja hapa Sumbawanga, sio mara ya kwanza kuja kugawa viti hivi. Tumegawa Rukwa, tumegawa Mbeya na baadhi ya mikoa mbalimbali, ila leo tumeguswa na kwa huruma na upendo wa mkuu wa wilaya na kutusikiliza na kupenda michezo na kupenda jamii, basi tumeona tumkabidhi kiti hiki, naye atapeleka katika hospitali husika ya wilaya ambayo yenye uhitaji zaidi, japokuwa mkuu wa wilaya ametuomba kwamba pia kuna watu wana uhitaji mwingine zaidi mbali ya hiki kiti. Basi sisi kama Simba Jamii tuguswe zaidi, sio kwenye michezo tu, pia tuguswe katika vitu vingine mbalimbali. Na sisi kama Simba Jamii tunapata misaada hii kutoka kwa Saidi wa Japani, vile vile tunasafirishwa na baadhi ya wahisani mbalimbali akiwemo Nevada Barbershop na baadhi ya wadau mbalimbali. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Dr. Haule, ni mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi na serikali ya mkoa wa Sumbawanga kuwashukuru Simba Jamii kwa tukio hili muhimu ambalo leo wametukabidhi kiti hiki cha wagonjwa walemavu. Sisi tunakitumia kiti hiki na tutakipeleka kwenye kituo cha afya kiweze kuwasaidia wagonjwa kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunawaomba wapenzi pia wa timu nyingine waige mfano huu wa kugusa jamii za wanaohitaji. Na kwenye wilaya yetu bado tunahitaji mahitaji kama haya ya viti mengi zaidi. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti wa Simba Jamii, wataendelea kutusaidia vitu vingine viwili, na sisi tuahidi tu tutavipeleka kwenye taasisi hizo ambazo zina uhitaji, na tutapiga picha, tutawapatia pia ili waweze kuthibitisha kwamba ule msaada walioutoa umewafikia walengwa. Tunawashukuru sana kwa sababu haya pia ni mafanikio ya fainali hizi kufanyika kwenye eneo letu hili la Sumbawanga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.